Be.
Yaani hakuna mmoja wetu katika familia 100 ambaye anajua ni namna gani ile zama itakuja kuwa ni mbaya.
And God is saying to his people, you have a physical duty.
Na Mungu anasema kwa watu wake ya kwamba tuna wajibu wa kimwili.
The physical duty is to get yourself out of the city.
Wajibu wako wa kimwili ni kuondoka, kuondoa nafsi yako katika majiji.
Go by faith.
Nenda kwa imani.
You may not have the money.
Unaweza usiwe na fedha, unaweza usiwe na mali yoyote,
You may not have the means. Step into the water by faith.
yakanyage maji kwa imani,
And whatever you cannot do for yourself,
na chochote ambacho huwezi kukifanya kwa nafsi yako,
just like the children of Israel could not cross the Jordan River without boat or a bridge,
kama vile wana wa Israeli wasingeweza kuvuka kupata daraja wala boti,
but they trusted in the word of God.
lakini waliamini katika neno la Bwana, waliamua kutekeleza kwa imani, waliyakanyaga maji.
They acted by faith. They stepped into the water. They didn't have the power to split the water.
Hawakuwa na nguvu ya kuyatawanya maji,
It was their faith in the word of God.
ilikuwa imani yao katika agizo la Bwana,
Because they were obedient to the word of God.
kwa sababu walikuwa ni watii katika neno la Mungu.
Then God did for them what they could not do for themselves.
Hivyo Mungu alifanya kila ambacho wasingeweza kujifanyia wenyewe,
And God is telling his people the same thing today.
na Mungu anawaambia hivyo hivyo watu wake leo.
He doesn't give us all the details at first.
Huwa hatupatii kila kitu mara moja,
He calls us to live by faith.
anatuita sisi tuishi kwa imani.
Brothers and sisters, time will not permit me to share this right now.
Kaka zangu, dada zangu, muda hautaniruhusu kushare na nyinyi mambo haya yote,
But I am a living testimony of that.
lakini mimi ni ushuhuda hai katika hayo.
When it comes to leaving the city and go to the country
Ninapokuja katika swala la kuhama mji na kwenda mashambani bila kuwa na pesa yoyote, miaka kadhaa nyuma Mungu amenifanyia hivyo.
without having any money. Years ago, God did that for me. I could not afford country living.
Nilikuwa sina hali fedha za kujikimu kwa ajili ya kwenda mashambani, lakini mguso ulikuwa ni mkubwa sana.
But the conviction was so great. I could not but to obey. I could not do anything but to obey.
Lakini singefanya chochote bali kutii.
And you know what?
Na unajua nini?
What I could not do for myself,
Kila ambacho sikuweza kujifanyia mimi,
which was providing the money,
Mungu ambaye ilikuwa ni kujipatia fedha, Mungu alinipatia.
God provided it. And so it is the same God that you serve as well.
Kwa hiyo ni Mungu yule yule unayemtumikia wewe hata sasa, anakuambia wewe leo
He's telling you here that the crisis that is coming will be very severe.
ya kwamba dhambi inayotujia itakuwa ni mbaya sana,
It will be worse than COVID.
itakuwa ni mbaya kuliko COVID.
Get out of the cities before you be put on lockdown again.
Ondokeni mijini kabla hamjafungiwa lockdown tena.
Let me show you on the screen here
Nataka nikuonyeshe kwenye screen tena hapa.
what this next crisis looked like.
Hebu niwaonyeshe jinsi hiyo zama inavyoonekana.
This says, Trump justices must turn SCOTUS.
Hii inasema,
Now, SCOTUS is an abbreviation for Supreme Court of the United States of America.
anasema kwamba Trump aagiza mahakimu wote ya kwamba mahakimu wote wa mahakama kuu ya Marekani,
Okay. Trump justices must turn the Supreme Court of the United States of America back to God to avoid fearful judgment.
Trump amewaagiza mahakimu wote au majaji wote wa mahakama kuu ya Marekani warudi kwa Mungu ili kuepusha hukumu kubwa.
Those of you who reacted to this, thank you for reacting to that.
Unajua wale ambao wameitikia kwenye hili, asanteni kwa kuielewa.
Because I was waiting for somebody to react to this.
Kwa sababu nilikuwa nasubiri mtu fulani aweze kutoa mwitikio kwa hili.
I woke up this morning.
Ninawaambia, nimeamka leo asubuhi.
We went to bed very late last night.
Tulichelewa kwenda kulala usiku wa jana.
I woke up this morning and well, I kind of woke up late as well.
Nimeamka nimechelewa katika asubuhi ya leo.
And in my mind, I'm praying. I'm saying, Lord, what would you have me share with your people today?
Na nikawa ninamwomba Mungu, Mungu nitajifunza nini na watu wako leo?
And then after I open up my computer,
Nilipofungua laptop yangu au kompyuta yangu,
the very first thing I came across was this article.
kitu cha kwanza ambacho nilikutana nacho ni hili chapisho.
And when I read the headline,
Niliposoma kichwa cha habari,
I had the same reaction as some of you here.
na mimi niliitikia vile vile kama baadhi ya wenu mlivyoguna hapa.
This is prophecy being fulfilled very, very rapidly here.
Yaani huu ni unabii unatimia mbele ya macho yetu mpendwa.
You know how I see this?
Unajua nilionaje hiyo habari?
I see this as a a full freight train
Yaani nimelichukulia kana kwamba ni treni yenye mwendo kasi, yenye spidi yote,
running in lightning speed,
ikikimbia kwa mwendo wa umeme,
heading straight to perdition.
ikielekea moja kwa moja kugonga mtu.
And as Sister White said,
Na yale ambayo Nabii Ellen alisema,
she saw the whole world was in that train.
aliona ulimwengu wote ulikuwa kwenye treni hiyo.
And one of the reasons why the whole world was in that train,
Na sababu ambayo kwa nini ulimwengu wote ulikuwa ndani ya ile gari moshi
because many were taken by surprise.
ni kwa sababu wengi walichukuliwa kwa mshtukizo.
Many failed to understand that time of visitation.
Ni wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba muda wa kujiliwa umefika.
This is what's happening to many of us here.
Hiyo ndiyo ambayo inayoendelea kwa wengi wetu hapa.
Now, I want to take you to the book of Luke chapter 19.
Sasa nataka tufungue pamoja katika kitabu cha Luka 19.
And I'm gonna bring this back to the screen for you to keep an eye on again.
Na hii naiacha kwenye screen ili muendelee kuiangalia.
Notice in Luke chapter 19 with me.
Katika kitabu cha Luka 19.
Listen to what the Word of God says.
Sikiliza kwa neno la Mungu linavyosema.
Luke chapter 19.
Luka 19,
Let me find the verse for you here.
41, 41, 41, I think.
Hold on a second. Let me go back.
Yeah. Yeah, tuangalie ile fungu analiangalia Luka 19.
Oh, yeah. Let's go to, I believe, yeah, I think it starts in 41. Because when I read the article this morning,
Kwa sababu niliposoma hilo chapisho asubuhi ya leo.
I'm in the wrong book here. I'm in the book of Acts. No wonder I couldn't find it.
Okay, twende katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 19.
Let's go back to the book of Luke, chapter 19. When I read the article this morning,
Niliposoma hilo gazeti asubuhi ya leo,
the passage that the Lord put in my remembrance
fungu ambalo Bwana alilileta akilini mwangu ni hili hapa.
is this here. Let's begin in verse 41.
Tuanze katika fungu la 41.
And when he was come near, speaking of Jesus,
Na pale pale alipo no. Yeah, sorry. This is John. Luke. Ni Luka 19, sorry.
yeah, look, wow, I made the same mistake. I was in Acts earlier.
Oh yeah. Ni Luka 19 kuanzia mstari wa 11. Alipofika karibu aliona mji.
And when he was come near, he beheld the city and what's the word again? Wept over it.
Alipofika karibu aliona mji akaulilia.
You remember what Joel saw? He said, he talked about weeping.
Unakumbuka ya kwamba Joeli amesema lazima ni wakati wa kulia sasa hivi.
Now, when you compare Joel chapter 2, which we just read,
Ukilinganisha Yoeli 2 na kile ambacho tumekisoma hapa,
where Joel talked about weeping,
Yoeli anapozungumzia kulia,
the context of Joel weeping
muktadha wa Yoeli anaosema kulia
was before judgment comes, before the close of probation.
ilikuwa ni kabla ya hukumu hazijaja na kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema.
The context of Jesus weeping here,
Muktadha wa Yesu kulia hapa
it was in the opposite one.
ilikuwa ni kinyume pale.
It was in the context of judgment has already come and the probation has been closed.
Muktadha wa Yesu katika hii Luka 19 ilikuwa ni kwamba mlango umeshakwisha kufungwa na hukumu tayari imeshaanza kuja.
So Bible says Jesus wept over Jerusalem.
Na hivyo Yesu anasema kwamba akalia juu ya Yerusalemu.
Why did he weep?
Kwa nini aliulilia Yerusalemu?
Saying, if thou hadst known,
Akisema, laiti ungalijua
even thou at least in this thy day, the things which belong unto thy peace, but now they are hid from thine eyes.
hata wewe katika siku hii mambo yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
For the days shall come upon thee.
Kwa kuwa siku itakuja.
Pause there.
Simama hapo.
Look at the screen again.
Hebu rudi tena kwenye screen yako.
Notice what the headline says.
Angalia ile kichwa cha habari kinasema,
Trump justices must turn the Supreme Court of the United States back to God to avoid fearful judgment.
majaji wa mahakama kuu ya Trump au ya Marekani inatakiwa wairudishe mahakama kwa Mungu ili kuepusha hukumu zinazokuja.
Our day of visitation has come.
Ina maana wakati wa kujiliwa kwetu umekuja.
I'm telling you, brothers and sisters,
Ninawaambia kaka zangu na dada zangu,
soon and very soon, probation is about to close for some of us.
punde punde na punde mlango wa rehema unaenda ukafungwa mbele yetu.
This might happen even by next year.
Na hili linaweza likatokea hata mwaka kesho tu.
I don't believe that we have another 10 years left.
Siamini kama tuna miaka 10 mingine hapa.
I do not believe that. I'm not a prophet.
Mimi siamini hivyo.
I'm not a prophet.
Mimi sio nabii, lakini siamini katika hilo.
But I don't believe that we have another 10 years. Now, if God were to prolong the years beyond 10 years from now,
Sasa kama Mungu angeendeleza miaka na kuongeza zaidi ya 10 mbele,
glory be to God.
utukufu kwa Bwana.
Because perhaps, because He's a God of love and God of mercy, He sees that you would not be ready 10 years from now.
Lakini kwa kuwa ni Mungu mwenye rehema, ya kwamba anajua kwamba hautakuwa tayari kwa miaka 10 kutoka sasa,
And for your sake, He extended the time.
na kwa ajili yako angeongeza muda,
He could do that.
angeweza kufanya hivyo.
But I don't believe we have 10 years.
Lakini siamini kama tuna miaka 10 hapa,
Because what is taking place this year
kwa sababu kila ambacho kinaendelea mwaka huu
in the world, and especially in the United States of America,
ulimwenguni, hasa katika nchi ya Marekani,
is fulfilling the last act in the drama.
yanatimiza mchezo wa mwisho katika drama.
We must experience a Sunday law soon.
Kwa hiyo lazima tutarajie sheria ya Jumapili muda sio mrefu.
If not this year, it might be next year.
Kama sio mwaka huu basi inakuwa mwaka kesho.
But they want it to happen this year.
Lakini wanaitaka mwaka huu.
Here's another evidence of that.
Na nataka na huu hapa ni udhibitisho mwingine uliopo hapa.
Let me go back to Luke chapter 19 again.
Hebu turudi kwenye Luka 19 tena.
Verse 43.
Fungu la 43.
For the day shall come upon thee that thine enemy shall cast a trench about thee,
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma
and compass thee round, and keep thee in on every side.
likuzunguke, watakuzingira na kukuzuru pande zote.
You know what he's talking about?
Unajua unaongelea nini?
That's the abomination of desolation.
Hiyo ni chukizo la uharibifu.
Do you know what the abomination of desolation is for us?
Unajua ni nini maana ya chukizo la uharibifu kwetu sisi?
You see, for the Jews, it was the physical abomination of desolation by the Romans.
Yaani kwa Wayahudi ilikuwa ni chukizo la halisi la uharibifu wakiwa chini ya usimamizi wa Warumi.
But for us living in these last days, we are no longer dealing with literal physical pagan Rome.
Lakini kwetu sisi tunaishi katika siku za mwisho, hatuzungumzii Rumi ya kimwili, bali tunaangalia hii Rumi ya kidini ya kiroho.
We are now dealing with papal Rome, which is the spiritual aspect of things.
Sisi tunaangalia hii Roma ya kidini ambayo ni upande wa kiroho haya mambo.
So therefore, for us living in these last days,
Kwa hiyo ili sisi tunaishi katika siku za mwisho,
the abomination of desolation
chukizo la uharibifu
is Sunday law.
ni sheria ya Jumapili, kwa sababu Papa unasema
Because the papacy says Sunday is our mark of authority.
ya kwamba Jumapili ndiyo chapa yetu ya mamlaka yetu.
This is the abomination of desolation for us right now.
Hili ndilo chukizo la uharibifu mbele zetu,
And Jesus explains it in Luke chapter 19,
na Yesu analieleza katika Luka 19
what happened to Jerusalem.
ya kwamba kilichotokea Yerusalemu,
Their enemies encompassed about them.
ya kwamba maadui zenu watakapokujengea boma,
In other words, put them under siege.
yaani maana yake watakapotuzingira,
They could not leave the city.
wasingeweza kuihama miji.
And in verse 44, he says, and shall lay thee even with the ground,
Na fungu la 44 inasema watakuangusha chini wewe
and thy children within thee, and they shall not leave in thee one stone upon another.
na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe.
Because, notice the words.
Kwa sababu, zingatia maneno haya,
Notice the reasons why.
zingatia kwa nini, sababu kwa nini?
Because thou knewest not the time of thy visitation.
Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
On the screen again, this is the time of our visitation.
Katika hiyo screen tena, huu ndio wakati wa kujiliwa kwetu.
The United States of America
Nchi ya taifa la Marekani
is speaking as a dragon.
inanena kama joka,
Church and state in full force,
kanisa na serikali katika kasi ya moja kwa moja,
which is the image of the beast.
ambayo ni sanamu ya mnyama.
Notice what the article went on to say.
Zingatia hili gazeti linavyoendelea kusema.
A Christian nationalist organization
Taasisi ya wanaharakati wa Kikristo, wanaharakati
that is vetting potential Supreme Court nominees for their adherence to the group's biblical worldview standard
ambayo inasimama kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya mahakama ili kusimamia Kiwango cha Biblia au standard ya Biblia kwenye mahakama.
Notice what they said again.
Sikiliza kile ambacho wanakisema tena.
They want Trump to pick to go ahead.
Yaani wanamtaka Trump achague majaji
Judges that reflect their version of the Bible,
ambao wanaakisi au wanatambua toleo lao la Biblia,
their version of Christianity.
Aina yao ya Ukristo wa sasa.
So therefore you should know where this is going.
Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa ujue hiki ndio kinaendelea.
Notice again.
Zingatia tena.
And says that previous Supreme Court rulings have invited God's punishment on the United States.
Angalia utawala wa mahakama ambao umepita umetoa agizo la kuwepo kwa adhabu katika mahakama,
And that President Donald Trump must name the right people to fill any vacancies.
na ya kwamba Trump anatakiwa kuchagua watu ambao watajaza nafasi.
I want you to read those few words.
Nataka muyazingatie maneno hayo machache.
Why do they want President Trump to pick the right people with the right Christian principles?
Kwa nini wanamtaka Trump achague watu, aweke watu sahihi kwenye wadhifa wa mahakama ambao watakuwa na utambuzi wa Ukristo wa aina yao,
They say to escape national judgment.
ili waweze, yaani wanasema ili kuepukana na hukumu kwa taifa.
Now this morning, brothers and sisters,
Kwa hiyo asubuhi ya leo, kaka zangu na dada zangu,
like I said, I was very tired when I woke up.
kama ambavyo nilisema nilikuwa nimechoka sana, nimeamka nimechoka.
But when I read those words,
Lakini nilipoyasoma yale maneno
that they want Trump to pick judges
ya kwamba Trump wanataka Trump achague mahakimu
that reflect the way they interpret the Bible
ambao wanaakisi namna ambavyo wao wanaitambua, wanaitafsiri Biblia,
to escape the judgment of God,
ili kwamba waepukane na hukumu ya Mungu.
all of a sudden, I was not tired anymore.
Yaani tangu hapo sikuhisi uchovu tena.
My mind goes back to the following words I'm going to show you.
Akili yangu ilirudi kwenye maneno ambayo yanafuata, ambayo naendelea kuwaonyesha.
Remember what they said at the end of the article.
Kumbuka yale ambayo wamesema mwishoni mwa hilo chapisho.
To escape the national judgment. Remember that.
Wamesema ili kuepukana na hukumu kwa taifa.
To escape what again?
Kuepukana nini?
National judgment.
Hukumu kwa taifa.
Did you know that Spirit of Prophecy talked about that?
Unajua kwamba roho ya unabii imezungumzia hilo?
Almost words for words.
Yaani karibu maneno kwa maneno.
Listen to what Spirit of Prophecy says.
Hebu angalia roho ya unabii inavyosema hapo.
Listen.
Sikia.
When Protestant churches in America shall unite with the secular power to sustain a false religion,
Wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapojiungamanisha na dola ya kisiasa
for opposing which their ancestors endured the fiercest persecution,
kwa ajili ya, repeat again,
for opposing which their ancestors endured the fiercest persecution,
kwa kupinga kile ambacho waasisi wao wa Kiprotestanti walivumilia mateso,
then will the papal Sabbath be enforced by the combined authority of church and state.
kisha sabato ya upapa itapitishwa kwa kuunganisha kanisa na serikali.
Notice the words she said.
Zingatia maneno ambayo alimalizia.
When that happened,
Wakati hilo litakapotokea,
she says, then will be a national apostasy,
kisha kutakuwa na uasi wa kitaifa
which will end up only in what?
ambao utaishia katika nini?
National ruin.
Uharibifu wa taifa, uangamivu wa taifa.
What was the reason why they say that Trump should pick somebody with their Christian value?
Na wamesemaje kuhusiana na sababu kwa nini wa Trump achague mahakimu ambao wanatambua Ukristo?
They said to escape the judgment of God.
Wanasema ili kuepukana na hukumu ya Mungu.
But Sister White says here,
Lakini dada White anasema hapa
they will not escape the judgment of God.
ya kwamba hawataikwepa hukumu ya Mungu,
They are actually bringing the judgment of God.
bali wanaileta hukumu ya Mungu,
Because that national apostasy will lead to national ruin.
kwa sababu uasi wa kitaifa utapelekea uangamivu wa taifa,
So what they are calling for here, they want the Supreme Court
kwa sababu kila ambacho wanakiagiza hapa. Kwa hiyo wanataka mahakama ya taifa
To basically did the same thing they did in 2015.
Kufanya kile kile ambacho walikifanya 2015.
It was the Supreme Court of the United States of America that redefined the marriage between a man and a woman.
Ilikuwa ni mahakama kuu ya taifa la Marekani ambapo walibadilisha maana ya ndoa ya kati ya mwanamume na mwanamke,
And they legislate sodomy.
kisha wakahalalisha na kupitisha ushoga.
They say now marriage can be between any two people.
Wakasema kwamba sasa ndoa inaweza kuwa kati ya watu wowote wawili.
And Sister White says, marriage and the Sabbath
Na dada White alisema ndoa pamoja na Sabato
are twins institution.
ni taasisi pacha.
So they are twins institution.
Kwa hiyo ni taasisi pacha.
Well, they have already redefined marriage.
Kwa hiyo tayari wameshakanusha maana halisi ya ndoa.
So now they are also telling the Supreme Court
Kwa hiyo sasa tena wanaiambia mahakama kuu tena
to redefine the day of worship,
ya kwamba irudie kutafsiri tena maana ya siku kuu ya ibada, kuifanya Jumapili kwa sheria ya nchi.
to make Sunday worship the law of the land. That is exactly what's happening here.
Hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa.
Notice carefully
Hebu angalia tena kwa makini na nukuu inayofuata hapo,
the next quote there. When our nation in its legislative councils
pale taifa letu katika mabaraza yake ya mahakama
shall enact laws to bind the consciences of men in regard to their religious privileges,
zitakapopitisha sheria ya kuweza kulazimisha sheria za kidini
enforcing Sunday observance,
na kulazimisha utunzaji wa Jumapili
and bringing oppressive power to bear against those who keep the seventh day Sabbath,
na kutumia nguvu ya kikatili kwa wale wanaoitunza Sabato ya Jumamosi,
the law of God will,
sheria ya Mungu
to all intents and purposes,
katika namna ya uzito au kwa namna hali yoyote
be made void in our land.
itakanyagwa katika nchi yetu.
And notice again the same words.
Nazingatia maneno yale yale.
And national apostasy will be followed by national ruin.
Na uasi wa taifa utafuatiwa na uangamivu wa taifa.
So while they are trying to save America,
Sasa wakati wanajaribu kuiokoa Marekani,
they are trying to stop the judgment of God from falling upon America
wakati wanajaribu kuizuia ghadhabu ya Mungu kwa Amerika,
by legislating morality,
kwa kujaribu kupitisha sheria za kimaadili,
by legislating moral laws.
na kadri wanavyopitia sheria za kimaadili,
Instead of saving America, they are actually bringing America to its ruin.
badala ya kuiokoa Marekani, wanaipeleka Marekani kwenye uangamivu wake.
Notice again what Spirit of Prophecy went on to say.
Zingatia kile tena roho ya unabii inaendelea kusema.
It is at the time of the national apostasy
Inasema ni katika wakati huo wa uasi wa kitaifa
when acting on the policy of Satan,
ambapo wakifanya kazi katika sera ya shetani,
the rulers of the land will rank themselves on the side of the men of sin.
watawala wa nchi watajiweka wenyewe katika upande wa mtu wa kuasi,
It is then the measure of guilt is full.
na pale ambapo kipimo kitakuwa kimejaa,
The national apostasy is the signal for national ruin.
uasi wa kitaifa ni ishara ya uangamivu wa taifa.
Let's look at a fourth witness.
Sasa tunaenda kuangalia ushahidi wa nne.
Roman Catholic principles will be taken under the care
Kanuni za Katoliki zitasimamiwa
and protection of the state.
na kulindwa na nchi.
So when that happened, this national apostasy, notice the word with me, will
Hicho kitakapotokea, uasi huo wa kitaifa, zingatia maneno haya pamoja nami, yaani uangamivu wa taifa utakuja kwa kasi.
speedily, it says. Will it be something that happened over a period of a long time?
Yaani ni kitu ambacho kitatokea kwa muda mrefu,
No, it says will speedily.
yaani kitakuja kwa kasi,
It will speedily be followed
itafuatiwa kwa kasi na uangamivu wa taifa.
by national ruin. Remember yesterday, I shared this article with you
Kumbukeni jana nilishiriki nanyi hii chapisho pia,
where this senator,
ambapo huyu seneta Josh Hawley alisema,
Josh Hawley, he calls for a Christian economy to restore biblical masculinity.
aliita watu waweze kupigania uchumi wa Kikristo urudi.
He said, I just submit to you that we don't need a more conservative economy.
Alisema ya kwamba hatuhitaji uchumi huru tena,
We don't need a more liberal economy.
hatuhitaji uchumi ambao unaruhusu uhuru huru kwa watu,
We need a Christian economy.
bali tunahitaji uchumi wa Kikristo.
We need a Christian economy that rewards the family,
Tunahitaji uchumi wa Kikristo ambao utalinda familia, ambao utalinda familia, ambao utakuwa ni zawadi kwa ndoa.
that protects the family, that rewards marriage. So They want to save the nation, they want to save marriage, and he's calling for a Christian economy.
Kwa hiyo wanataka kuokoa taifa, wanataka kuokoa ndoa, kwa hiyo wanaita juu ya uchumi wa Kikristo.
And what did we find out that a Christian economy is again?
Na tuligundua maana ni uchumi wa Kristo na maana gani?
It's on the screen.
Iko kwenye skrini yako, ni sheria ya Jumapili.
A Christian economy is a Sunday law for the family.
Uchumi wa Kikristo ni sheria ya Jumapili kwa familia.
They are pushing for this thing at every angle.
Kwa hiyo wanasukuma juu ya hayo mambo katika kila upande.
So you have the Christian nationalists pushing for it this year.
Kwa hiyo una wanaharakati wa Kikristo wa taifa wakisukuma hiyo ajenda, na Trump yuko pamoja katika behewa.
And Trump is on board with them. Now, let me pause here and to insert something here.
Sasa naomba niseme kitu fulani.
There are three branches within the United States government.
Yaani kuna makundi matabaka matatu katika serikali ya Marekani.
You have the executive branch,
Which is
which is Donald Trump, which is the White House.
kuna mamlaka ya kuna serikali kuu ambayo iko chini ya Trump,
You have the legislative branch, which is Congress.
kisha una ngazi ya mahakama ambayo ni bunge la Congress,
And you have the judiciary, which is the Supreme Court.
na ambayo kio una mahakama kuu.
Now, we just read that all three of them
Tumesoma kwamba mambo tabaka yote haya matatu
are on board to promote Christian nationalist agenda.
yako katika behewa ili kusukuma ajenda ya wao wanaharakati wa Kikristo.
Just like in 2015, all three branches of the government
Kama vile katika mwaka 2015 hizi tabaka tatu za serikali
were in favor of redefining marriage.
zote zilikubaliana kubadili maana ya ndoa,
And all three of them
na hizi tatu zote
implemented it.
zililazimisha hiyo sheria,
It's the same thing that's happening with Sunday law right now.
na ndio hilo hicho kinaendelea juu ya sheria ya Jumapili. Wa marafiki zangu, kaka zangu, dada zangu,
Oh, brothers and sisters, if we only understood the time
kama tungejua wakati ambao tunauishi wakati huu,
that we are living in right now, as they say, we need a Christian economy.
kwamba walivyosema wanataka uchumi wa Kristo ni aina gani ya uchumi?
And what kind of economy? Tomorrow morning or Sabbath, I'm going to go deeper into the Christian economy for you.
Katika siku asubuhi ya kesho Sabato, naenda kuzama kwa kina katika uchumi wa Kikristo, na
And you are going to see a digital ID,
mnaenda kuona kitambulisho cha kidijitali,
the tools to restrict you from buying and selling except you receive the mark,
chombo ambacho kitakulazimisha wewe kupokea chapa ya mnyama,
ties in with this Christian economy they are calling for.
kikiwa kimefungamanishwa na huo uchumi wa Kikristo ambao wanaupigia kampeni hapo.
Let's go back to the article.
Hebu turudi kwenye gazeti hapo.
The article goes on to say,
Hapo gazeti linaendelea kusema
the political arm of the American Family Association
mkono wa kisiasa juu ya taasisi za Marekani
distributed an email last Thursday and again on Tuesday warning of fearful consequences
ulitoa chapisho katika email ya kwamba juu ya ghadhabu au madhara makubwa.
if Trump doesn't use any future Supreme Court nominations to notice the word, to restore a national relationship with God.
Walimuonya, walitoa onyo kali kwa Trump ya kwamba kama asipotumia nafasi yake kufanya uchambuzi na kuchagua watu wapya katika mahakama kuu.
The problem is, it is not the God of the Bible.
Kwa hiyo shida ni kwamba huyu sio Mungu wa Biblia.
That's why there's going to be a national ruin.
Ndio maana kutakuwa na uangamivu wa kitaifa.
It's the God of the papacy.
Ni Mungu wa wapapa.
Because behind it, they want to promote and enforce Sunday sacredness.
Kwa sababu nyuma yake wanaenda kulazimisha utunzaji wa Jumapili.
Brothers and sisters, like I said, when I woke up this morning, I was very tired.
Kaka zangu, dada zangu, kama ambavyo nilisema nilipoamka asubuhi, nilikuwa nimechoka sana.
This was the only article the Lord brought across my computer.
Hii ndiyo chapisho ambalo Bwana alileta kwenye kompyuta yangu, na nilipoyasoma yale maneno
And when I read those words, and I said, Lord, your people are sleeping, they don't understand what's happening right now.
nikasema, Bwana, watu wako wamelala hawajui kinachoendelea.
As Jesus said in Luke chapter 19,
Kama Yesu alivyosema kwenye Luka 19
your enemies are digging trenches around you,
ya kwamba maadui zenu wanawajengea boma kuwazunguka, lakini hata mtambui,
but you don't even realize it, because thou knowest not the time of thy visitation.
kwa sababu hamkujua wakati wa kujiliwa kwenu.
It's in front of you, it's happening.
Yaani iko mbele yetu, inaendelea.
Let me read those words again.
Naomba niasome tena hayo maneno.
They warn that Trump needs better use any future Supreme Court nominations that reflect their values to restore a national relationship with God.
Anasema kwa walimuonya Trump ya kwamba anatakiwa atumie vizuri kila fursa ya uchaguzi wa majaji wapya katika mahakama kuu ya Marekani ili kuliokoa taifa kutoka kwenye uangamivu.
which they say was broken by the Supreme Court rulings upholding church and state separation.
Ili kurejesha taifa kwa Mungu, inatakiwa warejeshe kile ambacho kilikuwa kimevunjwa tangu zamani na kwa utengano wa kanisa na serikali.
So they said the previous Supreme Courts
Kwa hiyo wanasema kwamba mahakama kuu ya mwanzo
upholds the separation of church and state.
iliinua mno kutengana wa kanisa na serikali.
They said it is against God's will to separate the church from the state.
Kwa hiyo wanasema sio mpango wa Mungu kutenganisha kanisa na serikali.
They said if we keep the church and the state separate,
Wanasema kwamba tukiendelea kuiweka kando kanisa na serikali,
we are bringing judgment upon the nation.
ya kwamba tunaleta hasira ya uangamivu juu ya nini? Ya taifa.
Is that true?
Huo ni ukweli? Ni uongo.
No. No. Remember, church and state is the image of the beast.
Kumbuka, kanisa na serikali kuungana ni sanamu ya mnyama.
But they say now, boldly, openly,
Lakini sasa wanasema kwa wazi na kwa ujasiri
that we have to bring church and state together
ya kwamba inataka tuunganishe serikali na kanisa
to avoid the judgment of God.
ili kuzuia hukumu ya taifa.
Now, brothers and sisters, let me remind you of something that I shared with you before.
Kaka zangu, dada zangu, naomba niwakumbushe kitu ambacho nimewaonyesha hapo mwanzo.
Sister White says,
Dada White anasema,
the Lord has shown me clearly
Bwana amenionyesha wazi wazi
that the image of the beast will be formed
ya kwamba sanamu ya mnyama itafanywa
before our probation closes.
kabla tu au punde tu mlango wa rehema unapofungwa.
She's not talking about the mark of the beast.
Haongelei chapa ya mnyama hapo,
She's talking about before the mark of the beast.
anazungumzia kabla ya chapa ya mnyama.
She said church and state will come together.
Anasema kanisa na serikali zitakuja pamoja,
And she says, before our probation closes.
na anasema kabla ya mlango wa rehema unafungwa.
Now, if you are doing the math, if you are paying attention, you should by now realize
Sasa kama unafanya hesabu, kama unaleta usikivu, inatakiwa mpaka sasa utambue
where we are in the timeline of prophetic events.
tuko katika ratiba ya matukio ya kiunabii.
Because we are experiencing exactly what she says. The image of the beast must be formed first.
Kwa sababu tunapitia kile ambacho sanamu ya mnyama inatakiwa ifanywe kwanza, na tayari kwa hapa.
And it's already here. So what's going to happen next?
Unafikiri nini kinafuata?
Close the probation, national Sunday law, which by the way, it's a national Sunday law that brings the close of probation for the church.
Kufungwa kwa mlango wa rehema, chapa ya mnyama ambayo ni sheria ya Jumapili, ambayo mnajua ya kwamba ni chapa ya mnyama inayoleta kufungwa kwa mlango wa rehema kwa kanisa, mvua ya masika
Latter rain power, and the final sealing of God's people.
na kutiwa muhuri mara ya mwisho kwa watu wa Mungu.
Those four things are about to happen.
Kwa hiyo vitu vinne vinatakiwa kufanyika sasa,
Because according to prophecy,
kwa sababu kulingana na unabii,
the only thing that was holding those four events to take place
kitu pekee ambacho kilikuwa kinachelewesha mambo yasifanyike ilikuwa ni sanamu ya mnyama.
was the image of the beast. But the image of the beast is here.
Sasa sanamu ya mnyama iko tayari.
So those four things are about to happen.
Kwa hiyo vitu vinne ambavyo vinakaribia kufanyika: sheria ya Jumapili
National Sunday law, which brings the close of probation for the church,
ambayo inaleta kufungwa kwa mlango wa rehema kwa kanisa,
which is at the same time the final sealing of God's people take place.
ambayo hapo hapo ndo muhuri wa Mungu utakuwa umemalizika,
And the few that have been sealed receive the latter rain,
na wachache watakaokuwa wametiwa muhuri ndio wanapokea mvua ya masika, ambayo ni Ufunuo 18 fungu la kwanza mpaka la 4.
which is Revelation chapter 18, verse 1. I've been showing you just like Sister White says to do.
Nimekuwa nikiwaonyesha kama ambavyo dada White alikuwa akifanya.
We quoted this the other day.
Nimeonyesha hata katika siku zilizopita.
She says, show the people
Nilisema kwamba waonyeshe watu
where we are in prophetic history.
mahali tulipo katika historia ya unabii,
And I've been taking step by step by step to show you where we are.
na nimewachukua hatua kwa hatua kwa hatua kuonyesha kaka zangu na dada zangu.
So question for you, where are we now?
Kwa hiyo mpaka sasa tuko wapi?
In prophetic history, where are we now?
Katika historia ya unabii tuko wapi sasa?
Somebody talk to me. Where are we now?
Tuko wapi?
We are in the image of the beast, right?
Tuko kwenye sanamu ya mnyama.
So now, since you say that we are now living in the era of the image of the beast,
Sasa basi, kwa kuwa mmefikiri ya kwamba tunaishi katika kipindi cha sanamu ya mnyama,
my first question is this.
swali langu la muhimu ni hili:
What is about to happen?
Nini kinaelekea kutokea?
What is about to happen?
Nini kinaelekea kutokea? Kufungwa kwa mlango wa rehema.
Now, you said the close of probation. I agree with that.
Mmesema kufungwa kwa mlango wa rehema, nakubaliana na hilo.
But is the close of probation something that we should make light of?
Hivi kufungwa kwa mlango wa rehema ni kitu ambacho tunaweza tukakipuuza tu?
Like, yeah, it's the close of probation, not a big deal.
Yaani kwamba tunaweza kusema ni kufungwa kwa mlango wa rehema, hamna kitu, hamna shida.
Or is it a serious matter?
Au ni swala ambalo ni la mkazo kabisa?
It's a very, very serious matter.
Ni swala la mkazo kabisa.
Now, my next point is this.
Sasa pointi yangu inayofuata ni kwa kuwa
Since in the timeline of prophetic event,
katika ratiba ya matukio ya kinabii
we are now seeing the image of the beast,
sasa tunaona sanamu ya mnyama.
everything that must happen now
Kila kitu ambacho kinatakiwa kutokea sasa
will take place just like that.
kitatokea hivyo hivyo.
That means we have no more time left.
Hii inamaanisha hatuna muda uliobaki.
Let me go back to the screen again.
Narudi tena kwenye screen.
Remember, it says again,
Kumbuka inasema tena
we need to do that to restore a national relationship with God.
kwamba tunatakiwa tufanye hivyo ili kurejesha taifa na katika mahusiano na Mungu,
Which national relationship they say was broken because previous Supreme Court's rulings upheld the separation of church and state.
ambapo mahusiano ya Mungu na taifa yalikuwa yamevunjwa kwa sababu ya utengano wa kanisa na serikali.
Now notice the last sentence with me.
Sasa zingatia hiyo sentensi ya mwisho pamoja nami.
America desperately needs our Supreme Court justices to turn back to God.
Kwa hiyo Marekani inahitaji uongozi wa mahakama na majaji wake kuirejesha Marekani kwa Mungu.
Now, yesterday or the day before,
Sasa jana au juzi
I show you this article here.
niliwaonyesha pia hilo chapisho.
This was way back in 2015.
Hili lilikuwa ni mwaka 2015.
What did this lady, the senator, say here?
Huyu mwanamke seneta alisemaje hapo?
He said, we need to legislate Sunday to make it a church attendance, to make it mandatory.
Alisema ya kwamba inatakiwa tuipitishe sheria ya Jumapili kuwa ni siku ya lazima za kuhudhuria kanisa.
And what was the reason she gave?
Alitoa sababu gani?
He said so that America could have a moral rebirth.
Ili kwamba Marekani iweze kuzaliwa upya kimaadili.
So we can turn America back to God.
Ina maana ya kwamba tuweze kuirejesha Marekani kwa Mungu.
Fast forward to 2016, 2026.
Sasa hayo maneno yalirudiwa tena 2016.
They just said, now by the way, this article came out April 22nd. When was April 22nd? Was it yesterday?
Hivi jana ilikuwa Aprili 22. Jana ilikuwa 22, si ndio? 23. Yesterday was 23.
2 days ago. Yeah, 2 days ago.
2 days ago. Yeah.
So fast forward to April 22nd, 2026. What that lady said in 2015, now they are saying, let's make it a law.
Aprili 22 pia wamesema kwamba kile ambacho walikisema kama mswada 2015 sasa wamesema sasa kipitishwa kama sheria.
What else do you want to see, brothers and sisters?
Hivi kaka zangu na dada zangu, mnataka muone nini sasa?
This is something that concerns your salvation.
Hiki ni kitu ambacho kinahusiana na wokovu wako.
Time is against you.
Yaani muda uko kinyume chetu.
Time is against us.
Muda uko kinyume chetu.
Because as we just read,
Kwa sababu kama ambavyo tumesoma,
the Bible says, when you see them making void the laws of God,
Biblia inasema ukiwa mtakapowaona wakiikanyaga sheria ya Mungu,
the psalmist says in Psalm chapter 119, 126,
mtunza Zaburi katika Zaburi 119 mstari wa 116
it is time for thee, it is time for the
inasema ni wakati wako
Lord to work, for they have made void thy law.
Bwana kutenda kazi, kwa sababu wameikanyaga sheria yako.
What kind of work is it talking about here?
Ni maneno ya aina gani anayosema hapa? Anasema uharibifu.
Primarily, it's talking about the work the people of God must do.
Kimsingi anasema kile ambacho watu wa Mungu inatakiwa wafanye,
But it's also talking about the judgment of God,
lakini pia inazungumzia hukumu ya Mungu
which will bring not only national ruin,
ambayo sio tu italeta uangamivu wa taifa,
but personal ruin as well.
lakini uangamivu wa roho zetu binafsi.
Notice what Spirit of Prophecy says here.
Zingatia roho ya unabii nilichokisema hapa.
We are to be ready and waiting for the orders of God.
Tunatakiwa kuwa tayari na kusubiri maagizo ya Mungu.
Nations will be stirred to their very center.
Mataifa yataingiwa hasira kutoka kwenye vitovu vyake.
Support will be withdrawn from those who proclaim God's only standard of righteousness,
Misaada itakatwa kutoka kwa wale ambao wanasimama katika viwango vya utakatifu wa Mungu,
which is the only sure test of character.
ambayo ndiyo kipimo halisi cha tabia,
And all who will not bow to the decrees of the national councils
na wote ambao hawatasujudu juu ya maagizo ya sheria za kimataifa
and obey the national laws to exalt the Sabbath instituted by the men of sin,
na kutii sheria za kitaifa hizi za kuhusiana na sabato ya uongo iliyoanzishwa na mtu wa kwasi
to the disregard of God's holy day,
na kuipuuza siku takatifu ya Mungu, watajisikia
they will feel not the oppressive power of popery alone,
hawataisikia tu ile nguvu ya utesaji wa kitaifa tu,
but of the Protestant world, which is the image of the beast.
lakini pia juu wataona utesi kutoka kwa Uprotestanti, ulimwengu wa Kiprotestanti ambao ndio sanamu ya mnyama.
Do you see the time of trouble? Do you see the time of trouble here?
Unaona wakati wa taabu hapo,
We are already in the image of the beast.
tayari tuko kwenye kipindi cha sanamu ya mnyama.
National ruin is about to take place.
Uangamivu wa taifa karibu unaenda kutokea.
What about personal ruin?
Vipi kuhusu uangamivu binafsi?
Let's close by going to the book of Romans chapter 9.
Hebu tufunge kwa kwenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya 9.
We close by reading from Romans chapter 9.
Tunahitimisha kwa kusoma kitabu cha Warumi sura ya 9.
Notice carefully with me.
Zingatia hili pamoja nami.
Romans chapter 9.
Warumi sura ya 9.
And are you there, saints?
Mko hapo?
Romans chapter 9.
Warumi sura ya 9.
Let's begin in verse 25.
Hebu tuanze kusoma fungu la 25.
As he saith also in Hosea, which is Isaiah,
Kama vile asemeavyo Isaya, Hosea,
I will call them my people,
nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu,
which were not my people, and her beloved, which was not beloved.
na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
And it shall come to pass that in the place where it was said unto them,
Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu,
ye are not my people, there shall they be called the children of the living God.
hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Notice carefully.
Zingatia hili kwa makini.
Isaiah also crieth concerning Israel,
Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli,
though the number of the children of Israel be as the sand of the sea.
japokuwa hesabu ya wana wa Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari.
How many of them will be saved?
Wangapi wataokolewa?
A remnant shall be saved.
Masalio tu ndio wataokolewa.
Remember again, not one in 100 is ready.
Kumbuka ya kwamba hakuna mmoja katika 100 ambaye yuko tayari.
It's going to be a minuscule number of us
Ina maana inaenda kuwa ni namba ndogo kati yetu
that's going to make it through this crisis.
ambayo inaenda kufaulu katika zama hii.
Notice verse 28.
Hebu angalia katika fungu la 28.
Listen as we close.
Sikilizeni tunapoendelea kufunga.
For God will finish the work.
Kwa maana Bwana atalitekeleza neno.
Notice the words.
Zingatia neno,
And cut it short in righteousness.
na akilimaliza na kulikata.
Because a short work will the Lord make upon the earth.
Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata.
Going back to the point that I made in the very beginning of this message.
Tukirudi kwenye pointi ambazo nimezisema hapo mwanzo,
America was chosen by God,
ya kwamba Marekani ilichaguliwa na Mungu
just like Israel was chosen by God
kama vile Israeli ilivyochaguliwa na Mungu
to bring forth the work of righteousness,
ili kuenda kuinua matendo ya haki,
to reveal the glory of God.
ili kufunua utukufu wa Mungu.
But when Israel
Lakini pale Israel
apostatized against God, it brought national ruin.
walipomwasi Bwana, ilisababisha uangamivu wa taifa.
They were attacked, listen to that,
Walikuwa wakisema, sikilizeni kule,
by Babylon, ancient Babylon.
walikuja kuangalia, walikuja kuangamizwa na Babeli ya zamani.
In these last days, America, which was a nation that was also, like Israel, chosen by God,
Katika siku hizi za mwisho, Marekani ambayo ilikuwa ni taifa ambayo ilikuwa kama Israeli ilivyochaguliwa na Mungu, Lakini sasa kama Marekani
But now, as America has forgotten its history, how it was being persecuted by both the Papal Rome and the Church of England,
imesahau historia yake, jinsi ambavyo iliteswa na upapa pamoja na kanisa la Uingereza, na sasa
and now is exercising the same spirit of Babylon,
inadhihirisha roho ile ile ya Babeli.
a national ruin is coming because America no longer wants to reveal the righteousness of Jesus Christ.
Uangamivu wa taifa unakuja kwa sababu Amerika tena haifanyi vile, haidhihirishi haki ya Yesu Kristo tena.
And so therefore, based on what the Apostle Paul says here, God will do a short work.
Kwa hiyo kisha hiyo, kulingana na kile ambacho Mtume Paulo anasema ya kwamba Mungu atafanya kazi kwa muda mfupi,
And this short work, it says, he will cut it short in righteousness.
na hiyo kazi fupi inasema atalimaliza na kulikata katika haki.
So here's the point in closing.
Sasa hii ndio point katika kufunga.
Since America has rejected the righteousness of Jesus,
Kwa kuwa Marekani imekataa haki ya Yesu,
there must be someone or a few individuals
lazima kuwe na mtu au watu wachache
that will now pick up where America left off
ambao watainua kila ambacho Marekani imekiacha
and continue to show the beauty, the righteousness of Jesus Christ.
na kuendelea kudhihirisha uzuri na haki ya Kristo Yesu,
And continue to show the world
na kuendelea kudhihirisha ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo yu hai, ya kwamba yeye ni Mungu mbinguni.
that Jesus lives, that there is a God in heaven who loves you, who wants to save you.
Kuna Mungu anawapenda ambaye yuko tayari kuokoa,
He wants to save you from the ruin that is coming.
anataka kuokoa kutoka kwenye uangamivu unaokuja.
God must have a people upon the face of the planet.
Kwa hiyo Mungu lazima awe na watu juu ya uso wa nchi, kama vile kwa Marekani ambayo ilikuwa inajulikana hapo mwanzo kama nguzo ya neno la Mungu.
Just like America was once known as a beacon of light for the world. God must have a people now.
Lazima Mungu awe na watu sasa.
As America is going to this ruin,
Kadri Marekani inaelekea uangamivu, kwa kusimamisha hiyo sanamu ya mnyama, Mungu lazima awe na watu sasa kudhihirisha tabia yake
reflecting the image of the papacy, God must have a people right now to reflect his image, to attract people to him right now.
na kugeuza watu kwake, kwa sababu huu ni wito wa mwisho kabla ya uangamivu mkubwa hujaja.
Because this is the final calling before the final ruin come upon the world. There must be many more souls in the kingdom of God.
Lazima kuwe na roho zaidi katika ufalme wa Mungu.
There must be a people right now ready to work for Jesus Christ.
Lazima kuwe na watu tayari kufanya kazi kwa ajili ya Yesu, kwa sababu kazi fupi Mungu anataka kuitekeleza na ataikata katika haki,
Because a short work the Lord is about to do. And he will do it in righteousness. Because this is the final warning.
kwa sababu huu ni wito wa mwisho na onyo la mwisho.
There will not be a second chance.
Hapatakuwa tena na fursa ya pili.
Pass me not, O gentle Savior.
Usinipite Mwokozi, unisikie.
Hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by.
Unapozuru wengine, unapozuru wengine, usinipite.
Brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
today you are here because God wanted you to be here.
leo mko hapa kwa sababu Bwana alitaka muwe hapa.
For some of us, perhaps here today,
Kwa baadhi yetu huenda leo inaweza kuwa
this might be the last message of invitation you will ever hear
huenda ni ujumbe wa mwisho ambao hautausikia tena
before you breathe your last.
kabla hujapumua pumzi yako ya mwisho.
And you don't know when that time is going to come.
Na hatujui kwamba ni lini huo wakati unaweza kuja.
We don't want to be found wanted on this balance.
Hatutaki ukutwe kwenye umepimwa katika hiyo mizani.
The Jews did not understand that time of their visitation.
Wayahudi hawakujua wakati wao kujiliwa.
Many Seventh-day Adventists do not recognize the time of their visitation.
Wengi wa Waadventista wa Sabato hawajui wakati wao wa kujiliwa.
But individually, we must remember that it's a personal matter with Jesus Christ.
Lakini sisi binafsi tunatakiwa tujue ya kwamba ni swala binafsi kwa wokovu.
So as we're getting ready to close and get on our knees here,
Tunapoelekea kuhitimisha na kuenda kupiga magoti, tunapotaka kuomba,
as we are about to pray, we're going to spend a few moments, a few minutes in silent prayer.
tunaenda kutoa dakika kadhaa katika maombi ya kimya.
Each one of you here,
Kila mmoja wetu hapa,
get on your knees, pray to God silently, and then after that, I will close in prayer.
piga magoti, omba kwa Mungu kimya kimya. Baada ya hapo nitahitimisha kwa ombi.
Let's pray.
Tuombe.